Uzigidi abande wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu, e Yesu, wastahili sifa za moyo wangu, wastahili Yesu sifa za moyo wangu. We dada, una kitu kikubwa ndani, lakini wamekuchezea. Ninaamuru jini uliye ndani ya udada upige kelele na umtoke kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka katika jina la Yesu. Amen. Kaa hapo dada. Unaishi na nani? Unaishi na nani? Usilie, relax. Ni jirani yako. Anaishi na nani?
Wanaishi wao kama wao.
Mpe maiki, unaniziba mimi. Unaishi na nani dada yangu? Fungua macho yako, wala usilie.
Naishi na wadogo zangu.
Naona unapita kwenye magumu. Alafu ni binti ambaye wa kutegemewa. Eh?
Ndio.
Nani anakutegemea?
Mama yangu na wadogo zangu wote.
Na wadogo zako wote.
Eh.
Mungu ameniambia mimi ni mara ngapi kuniona? Umeniona mimi, ushakuonana na mimi?
Anakujaga siku.
Kwa nini unategemewa na ndugu zako? Mungu ananiambia una nyota kali ya maisha, lakini imefinywa, imeshikiliwa.
Amen.
Leo hii ninakutamkia binti yangu, ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe kwenye maisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Amen. Unafanya shughuli gani?
Na kazi yoyote.
Una kazi yoyote?
Ndio.
Unataka ufanye nini?
Nataka Mungu anitendee nipate kazi niweze kuwasaidia familia yangu.
Nikikupa 40,000 utafanya nini?
Naenda kutafuta mzigo, kitu cha kuuza.
Utauza nini?
Naenda kuuza.
Relax, wala usipumue, wewe relax. Yesu amekutendea mema, sawa? Shusha pumzi. Pokea uzima na afya katika jina la Yesu. Amen. Relax. Kwa hiyo nikikupa 50,000 utakwenda, Yesu akakupe, utaenda kufanya biashara umesema. 1, 2, 3, 4, 5, 50,000. Nenda ukafanye biashara yoyote, Mungu akufanikishe kwenye maisha yako. Usilie, mshukuru Mungu. Mimi ni mwanadamu. Mungu akusaidie. Mimi ni mwanadamu tu. Usinipigie magoti mimi. Simama, usinipigie mimi magoti. Kaa hapo dada.